Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato, kumtendea mema si mabaya, siku zote za maisha yake.
Nataka nianze sasa mazungumzo yangu ya leo. Okay, nilitaka kuongea na watoto wa kike wa kanisa hili. Fungu letu kuu lilikuwa ni Mwanzo 2 mstari wa 18. Maneno yetu makuu yanatoka pale. Kwa nini? Nilitaka kuongea na wamama ama watoto wa kike ili wajue kwa nini kuna mtoto wa kike katika ulimwengu huu. Jambo la maana sana. Maana wao ni binadamu, wao ni wengi kuliko wanaume. Na statistics zimeweza kuthibitisha mambo hayo ya kwamba wanawake ni wengi sasa katika ulimwengu huu kuliko wanaume. Lakini ni nini kilifanya mpaka kukawa na ni nini kilileta mtoto wa kike naye aumbwe? Maana mwanadamu aliyeumbwa kwanza alikuwa na Adamu yule wa kiume. Ikawaje mpaka sasa mtoto wa kike akaumbwa? Na mimi nilikuwa na azma na nilikuwa na lengo kwa nini niongee maneno hayo. Kwa sababu ulimwengu huu utazameni jinsi ulivyo. Maasi mengi yanayofanyika katika ulimwengu huu yanazaliwa. Nataka nikomee pale. Kama yanazaliwa basi yanatokana wapi? Yanatokana wapi? Watu wa Mungu, sehemu ya maumbile inayozaa ni ile ya kike. Lakini mimi nakwambia kama kuna maasi mengi katika ulimwengu huu, maasi hayo yanazaliwa. Na nikataka kukomea pale. Sasa I will reason all through scripture for you to confirm it. But look at the world. Angalia dunia hii na jinsi ilivyo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake wa 18 utapata ya kwamba Bwana Mungu aliyemuumba Adamu ama aliyemuumba yule mtu wa kwanza wa kiume ndiye aliyemtazama Adamu. Tulisema siku ile ya kwamba Adamu huyu alipoumbwa alikamilika, alikuwa hai. Kwa hivyo kulikuwa na function katika mwili wake, kulikuwa na utendaji, alikuwa anaweza kufanya vitu vyake. Akapewa bustani ailime Adamu huyo. Kwa hivyo aliweza kulima, aliweza kufanya kazi. Akapewa kazi ya kuwapa majina viumbe wote, naye akazunguka huko na huko akawapa majina. Na ukweli kabisa, ukitaka kujua kwamba akili yake ilikuwa nzuri tu, ni ya kwamba kila jina aliyojipatia kwa viumbe, hilo ndilo lilikuwa jina lake kulingana na Mungu alivyokuwa amewaza kiitwe. Kwa hivyo akili yake ilikuwa soba, ilikuwa nzuri, ilikuwa safi na ilikuwa timamu kabisa. Kukapungua nini, rafiki zangu? Mungu akasema, alipotazama mambo hayo yote, lakini akamtazama Adamu vizuri, akasema lakini si vyema. Neno hili kulingana na wanavyuoni ama theologians wanalishuhudia hivi ya kwamba ile negativity ambayo Mungu alikuwa anaiashiria hapa ilikuwa so peculiar and very unique. Haikuwa tu negativity ndogo, hapana. Wanasema ilikuwa kuu kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza kabisa tangu Mungu aanze kuumba. Day one, siku ya kwanza aliumba, na alipotazama jioni yake akaona namna gani? Na tazama ni vyema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Na siku ya pili, na tazama ilikuwa ni vyema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Hivyo hivyo mpaka siku ya sita. Ndio kwa mara ya kwanza kabisa ameumba mwanamume, ametengeneza kila kitu na anaweza kufanya vitu zake. Kisha tena akatazama na akaona kitu ambacho si chema. Na hapa sasa anasema si vyema. Anachosema si vyema ni nini? Maana huyu mtu anaweza kufanya kazi. Si ya kwamba mtu huyu hawezi kuwaza, anaweza kuwaza, anaweza kufanya, lakini si vyema. Sasa kwa sababu si vyema, Mungu yeye aliyemuumba badala ya kwenda kuchukua paracetamol, mama, ama ni dawa gani? Dawa ni nini? Ni paracetamol ama dawa ni nini nyingine? Nitajie dawa ni gani? Amoxicillin. Dawa ni gani nyingine?
Kama kichwa inauma unapewa mara moja. Dawa ni gani ingine? Panadol. Ingine ni gani? Headaches. Ingine ni gani? Sasa hizo mnataja zote. Sasa alipoangalia huyu mwanadamu aliyeko mtu wa kiume na akasema si vyema, alikuwa ameona kitu, na aliposema si vyema tena akataka kutoa jawabu yeye kama muumbaji wake, akasema sasa nitamfanyia dawa huyu. Badala ya kuleta headaches akatengeneza mwanamke. Nataka kusema nini? Ya kwamba dawa ya kile ambacho Mungu aliona si vyema, ili iwe vyema sasa, tiba yake ni mwanamke. Na hilo ndilo lilileta mwanamke hapa. Yeye mwenyewe aliyemuumba alimtazama, aliposema si vyema, kile alichoona kwamba kimepungua ama kimemfanya kuwa mnyonge ama kinahitajika, ndicho alichoenda kufanya. Kwa hiyo akaenda kutengeneza mtoto wa kike, akimwangalia yule mwanadamu pale, kuna hivi, tiba yake ni akaweka hapa. Sasa aliangalia kila unyonge wa mwanamume akajaza hapa kwa mwanamke, akaangalia kile kinachopungua kule kwa mwanamume akaweka hapa kwa mwanamke, kila kitu mpaka huyu mwanamke akawa a capsule, lakini si ya amoxicillin, a capsule lakini si ya Panadol, a capsule lakini si ya headaches. Kibonge cha dawa ambacho akimpatia hivi pa itakuwa vyema. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mahali popote utakapoona mtoto wa kike amezaliwa, ujue Mungu ameona si vyema mahali. Kwa hivyo ametengeneza hii dawa yake, hii kapsuli. Neno lile helpmate ambalo linapatikana katika kitabu ama msaidizi wa kufanana naye linalopatikana katika Biblia, wanavyuoni wanalisema kama physician. Yani it's an aiding factor like a physician kwa yule ambaye hajiwezi. Like a medicine ni aiding factor ambayo inakuja kuhakikisha ya kwamba yeye sasa ni vyema, na haiwezi kuwa vyema kulingana na Mungu mpaka huyu aje. Ndani ya mwanamke mna uwezo ambao unaweza leta hali yote ya mwanamume, hata Mungu akitazama hivi aone ni vyema kulingana na Mungu, lakini si kulingana na wewe ama kulingana na mimi. Mungu alipoumba mtoto wa kike alimuumba mwenyewe kwa dhamira ya kumtibu huyu mwanamume, na kwa sababu hiyo aliweka kila zana, kila kitu ambacho kinaweza kuwa tiba kwa kweli ya kutosha kulingana na yeye alivyoona. Na yeye ndiye aliyeangalia akaona kile ambacho si vyema ndani ya mwanamume. Dawa yake ni nini? Ni mtoto wa kike. Kwani aliweka nini? Tukagundua mle ndani mna nguvu, na nguvu mbili. Ya kwanza tuliyoona ni ile ya kwamba mwanamke ana uwezo wa kuweka sawa mambo pale ambapo mambo si sawa. Ana hiyo sense, na tukaita sixth sense. Watu wote wana five senses, lakini mwanamke ana uharaka, na ndio maana anaweza kumultiwork, anaweza kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, na hatimaye ni mwepesi wa kufahamu kwamba hapa jambo si zuri, akaweka vizuri kuliko mwanamume. Na hii ndio maana mwanamume kama hajaoa ana jina analoitwa, anaitwa namna gani? Muhuni. Muhuni. Muhuni yule ambaye hajali sana. Na ni kweli kwa sababu moja. Mwanaume hata atakapokomaa, kabla mwanamke aje hapo, huanza kununua sufuria. Hapo ni mawazo hapo. Maana anaweza kuwa anajiweza na atakula hoteli na atafanya nini, ukafuata pale kwa nyumba, hata kama atanunua hiyo sufuria, unaweza kwenda pale kwa kuogopa mambo mengine, ukapata ile sufuria ilinunuliwa mwaka jana, hajatoa hata maji, siku moja ikapata moto ile sufuria. Kwa sababu yeye kuangalia njia nyepesi afanye mambo yake na hivyo hivyo.
Pakiingia mtoto pale atakufa njaa. Kama sufuria haipikiwi, kuna chakula hapo? Tuko hivyo. Lakini nyumba ya mtoto wa kike ambaye hajaolewa, kuna sufuria inayofanya kazi na kuna sahani inayofanya kazi. Enda kwa hawa ambao utawaona humu town wanaishi tu. Sitainua mmoja hapa, najua sitainua, lakini enda tu, hajaolewa, lakini ukienda kwake utaona dalili ya kwamba hapa huliwa, hapa huliwa kabisa. And where there is eating there is life. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hiyo sixth sense ya kuweka mambo vizuri imeufaa ulimwengu huu sana, tazungumza baadaye. Ile ya pili ni nguvu ya kuvuta, na hapa ndipo tulipoibuka na neno charm. Ndani ya mtoto wa kike mna nguvu, na mimi neno hili nalizungumza hapa na nyinyi mzingatie. Kila mtoto wa kike ana nguvu hiyo, na kila maumbile ya kike yana nguvu hiyo ya kuvuta. It calls, na kile kinachovutwa kwa kuwa ni kinyonge, kwa kuwa hakiwezi kuwa vyema, kikiitwa na hiki ambacho ndio dawa, hakiwezi kataa. Uliza dunia na itakujibu vizuri. Nguvu hiyo ya mvuto ni nguvu ile ya attraction. Mtoto wa kike ni maua, na nikimfananisha na maua, tukazungumza tukasema maua yakikomaa hujifungua hivi, ukaona zile petals zina rangi nzuri ya kuvutia. Hilo ni la kwanza. Ukisikia, ukiona hivi mti wote ni mkubwa, lakini jicho lako litaenda moja kwa moja pale kwa maua. Lile ua tena huwa na kitu kingine, likiiva huwa na maji maji pale chini ambayo hunata kidogo. Ukiyaonja yale maji ni tamu, hivyo kukukumbusha kwamba kila siku utakapoona ile rangi ya ua, ukiingia pale utapata kitu kizuri kizuri. Ikiita huku kwingine ama sehemu nyingine ya maumbile haiwezi kujizuia kwa haraka, itaenda kwa sababu ya uzuri wote. Kuna jambo lingine katika ua pia, likiiva vizuri hutoa harufu yake, na ile harufu ukisikia, hata kama ulikuwa unapita utasema tu, alafu utatabasamu kwa sababu umesikia kitu kizuri. Kwa jumla, mambo haya yote yanaweka mkazo katika ile nguvu ya kuvuta, na kila mwanamke ana hiyo nguvu ya kuvuta, na kila mwanamke hutamani sana attract. Tukazungumza habari ya ndege anayeitwa peacock. Peacock ni ndege wa maringo sana, maringo maringo, lakini katika maringo yake ni ndege ambayo iko very proud. Anaweza jua ya kwamba humwangalii, kisha akaweka rangi zake vizuri. Akifungua manyoya yake hivi, ukitazama ile rangi, unatamani kwenda umshike. Nguvu ile ya kuvuta iko ndani ya maumbile ya kike. Sasa Mungu aliyaumba hayo yote kwa sababu moja tu, na tukaona ya kwamba kumbe Mungu alipokuwa anaumba kitu hicho hakutaka kikataliwe. Yeye mwenyewe alipokiazimu kiwe dawa, hakutaka kwamba mgonjwa huyu awe na uwezo wa kukataa. Alitengeneza nguvu zote ya kwamba akitokea hivi ameshinda, akiita hivi wanakuja. Hivyo ndivyo ilivyo. Mtoto wa kike aliye maua ni vizuri akifahamu haya ili avute wakati inapopasa, na wakati isipopasa asivute. Tukazungumza mambo mengi kabisa. Nguvu hii ya kutamanisha na kuvuta imeipeleka dunia hii pabaya sana.
Ingawaje Mungu aliumba nguvu ile ili ifanye kazi nzuri, kazi takatifu, kazi ya kudumisha ndoa, kazi ya kushika roho ya mwanamume wake, mume wake, alee jamii yake vizuri. Nguvu ya maana sana. Hivyo inafanya kila sehemu ya maumbile ya mwanamke kuwa kama petals, kuwa kama maua. Na kila jambo alilolifanya Mwenyezi Mungu ndani pale biologically lina maana yake. Lakini ukiona ulimwengu huu unapelekwa jehanamu, ni ya kwamba watoto wa kike siku hizi wamejua ya kwamba wana mvuto huo. Na kwa kuwa wana mvuto huo, na imekuwa sasa ndio tamaa, ndio tamaa yao. Sasa wanavuta isipopasa. Mchana wanavuta, usiku wanavuta, yeyote wanavuta, wake anavuta, asiye wake anavuta, na dunia kuzimu. Nguvu ambayo ni ya ajabu, nguvu ile iliyoumbwa na Mungu, wafalme wa dunia hakuna hata mmoja awezaye kujizuia. Hakuna jeshi, hakuna sheria, majaji wakuu wala wadogo wadogo, wanasheria wote wote wanaweza vutwa na nguvu hiyo. Wafalme wanaweza vutwa na nguvu hiyo, majeshi wanaweza kuvutwa wakapelekwa popote atakapo mwanamke na nguvu hiyo. Kama hamjui mjue. Na wanaume hujifanya wajanja sana. Usifuate hilo. Kama hakushikwa hapa, usifikirie amepona, atashikwa pale pengine. Na kwa sababu hiyo tulizungumza mambo mengi, lakini sababu nyinyi hamkuwa hapa. Tukaiangazia nguvu ile, tukaona ni heri kama nguvu ile ingetumika ipasavyo.
Wanafanya kosa kupata mapacha, kumtendea mema si
Tukaangalia sasa mifano.